Taa ikipanda kwa shilingi 2.45 kwa lita. John Matava alizungumza na wananchi na hizi hapa semi zao.
Katika uhakiki wa mwezi huu wa Mamlaka ya Kusimamia Sekta ya Kawi na Petroli EPRA, bei ya petroli imeongezeka kwa shilingi 5.72 na sasa itauzwa kwa shilingi 217.36, dizeli kwa shilingi 4.48 na kufikia shilingi 205.47 na mafuta taa kwa shilingi 2.45, sasa itakuwa ikinunuliwa kwa shilingi 200.4.
October-November cycle. As it stands today, our calculated pump prices for super petrol stands at 211 shillings and 64 cents for super, 200 shillings and 99 cents for diesel, and 202 shillings and 61 cents for kerosene. On the basis of our computation and the formula that you will be sharing in the press release with you shortly, on our computation, the pump prices were set to rise for super from 211 shillings and 64 cents to 220 shillings and 43 cents. This is an increase of 8.79 shillings for Super PMS. For diesel, from 200 shillings and 99 cents to 211 cents. This increase of 16 shillings and 12 cents. And for dual-purpose kerosene, from 202 shillings and 61 cents to 214 shillings and 66 cents. This would have been a 12 shilling and 5 cents increase. In this current cycle that is ending at midnight tonight, we had applied an average of the exchange rate of Kenya shillings 148 shillings and 98 cents shilling to the dollar.
Kufuatia ongezeko hilo, wakazi wa maeneo ya Mandera na kwingineko watalazimika kugharamika zaidi, huku bei ya petroli ikiongezeka hadi shilingi 231 na ile ya dizeli na mafuta taa shilingi 219. Hii ina maana kwamba magari ya uchukuzi ya umma yatapandisha nauli. Aidha, viwanda pia vitaongeza bei ya bidhaa ili kufidia gharama ya uzalishaji. Mazao ya mashambani pia yatapanda bei kufidia gharama ya kilimo na uchukuzi.
Hapo zamani kabla mafuta ijapanda tulikuwa tunakunywa mafuta kama lita 20, 25. Lakini saa hii naona kama lita imeenda mpaka kumaliza kazi lita itaenda kama lita 35.
Kama saizi tumetoka soko, manguo pia imepanda kwa sababu wanakuambia mafuta imepanda juu ya transportation. Bwana Ruto afanye mambo mafuta irudi chini.
Ukienda supermarket unapata bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya mpaka chumvi imepanda. Maajabu sana, unaona? So mafuta, the moment mafuta inapanda juu, and then kila kitu inapanda.
Kwa majina naitwa Jaisola Manzomo. Manze mimi nimeathirika kwa sababu sasa nalipa fare double. Hiyo ni vibaya sana kulingana wakati wetu wa Kibaki. Mambo ilikuwanga fresh bwana, mambo ilikuwanga tu nywe mwa mwa.
John Matava, Look Up TV.
Naam, shukran sana.